Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Ni Morning Trumpet, na nilikudokeza mapema kwamba leo kuna mambo kadhaa ambayo tutazungumza, mambo muhimu kabisa. Kwa hivyo usiondoke, na taarifa hizi unapaswa kumwambia mwenzako, ni muhimu sana kujua. Ifahamike kwamba kuna taarifa kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuhusiana na kuondolewa kwa dawa ambazo zilikuwa zikitibu shinikizo la damu, zikitumika kwa ajili ya kutibu shinikizo la damu, lakini sasa zimebainika kuwa na viambata vyenye sumu na zinaondolewa sokoni. Sasa kwa maelezo zaidi tunaye hapa Akida Kea. Akida Kea ni meneja usajili wa dawa kutoka Mamlaka ya Dawa na Chakula Tanzania, TFDA. Karibu sana Akida.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na nakushukuru sana umekuja na dawa zenyewe ambazo zinazungumzwa. Wasiwasi wetu ni kwamba huenda kukaanza kuwa na taarifa, kila mtu anazo taarifa fulani fulani. Kwa hivyo hapa tunapata maelezo ya kina kuhusiana na dawa zilizoondolewa sokoni na hatua ambazo TFDA mnazichukua. Mwanzoni tulipata taarifa kuhusiana na aina fulani ya dawa kwamba ndio ina tatizo, baadaye tukapata ufafanuzi kutoka kwa waziri. Sasa kwa sababu wewe ndio mtaalamu na msajili mwenyewe wa dawa, hebu tueleze kidogo ni dawa ipi ambayo inaondolewa sokoni na ipi ambayo ni salama?
Sawa kabisa. Asante sana ndugu mtangazaji, na nafikiri tunashukuru kwanza kupata nafasi hii ili kuweza kutoa ufafanuzi kwa umma wa Tanzania ili waweze kuelewa vizuri swala hili. Na kama ulivyosema hapo awali ni kwamba ni muhimu kwa kweli taarifa ambayo ni sahihi wafikie wananchi, kwa sababu tunaweza kuleta taharuki tu ambayo haina msingi wowote kwa kupeleka taarifa ambazo pengine si sahihi sana. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu jana, ni kweli Mamlaka ya Chakula na Dawa imechukua hatua ya kuziondoa dawa 6 kwenye soko la Tanzania. Dawa hizo ni zile ambazo baada ya sisi kupata taarifa ile ya Shirika la Afya Duniani kwamba kuna dawa ambazo zimezalishwa na ziko katika masoko sehemu mbalimbali duniani ambazo zina kiambata hai cha Valsartan. Kiambata hai kwa Kiingereza tunaita active pharmaceutical ingredient. Ni kiambata ambacho kinasababisha yale matibabu ya shinikizo la nini la damu. Sasa kuna hizi dawa ambazo zina kiambata hai kinaitwa Valsartan. Kuna baadhi yake zimegundulika ya kwamba zina kemikali ama kwa kitaalamu tunaita impurity ambayo inaitwa N-nitrosodimethylamine, ambayo impurity hiyo ama kemikali hiyo inahisiwa kusababisha saratani. Sasa baada ya ile taarifa kutolewa, taasisi mbalimbali za udhibiti duniani ikiwemo sisi tulianza kuchukua hatua mbalimbali. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ambayo tulichukua sisi ni kuangalia katika kitu kinachoitwa database ama kanzi data yetu, ni dawa zipi zenye kiambata hai cha Valsartan ambazo tumezisajili. Na katika kufanya zoezi hilo tuliweza kubainisha dawa 29 ambazo tumezisajili zenye kiambata hai cha Valsartan. Na baada ya kubainisha hilo, hatua iliyofuata ilikuwa ni kuangalia katika hizo dawa 29 ni zipi ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kiambata hai kutoka kampuni ya Zhejiang Huawei Pharmaceutical Linhai ya China, ambayo ndio imeonekana kwamba inazalisha kiambata hai cha Valsartan ambacho kina kemikali hiyo ambayo inaweza kusababisha saratani. Kwa hiyo zoezi hilo tupolifanya tukagundua kuna dawa 6, na dawa hizo zote zinazalishwa na kampuni moja ya Denk ya Ujerumani. Na dawa hizo zinajulikana kwa majina ya kibiashara ya Valsadenk ama Covasadenk. Kwa maana kwamba Valsadenk ni dawa ambayo ina kiambata hai cha Valsartan peke yake, lakini Covasadenk ni dawa ambayo ina kiambata hai cha Valsartan lakini pia ina kiambata hai kingine. Kwa hiyo ni dawa mchanganyiko kwa ajili ya matibabu ya shinikizo la damu. Kwa hiyo na dawa hizi ziko 6 kwa maana kwamba zina nguvu tofauti tofauti. Kwa maana kwamba kuna Valsadenk 80 ambayo ina Valsartan miligram 80, kuna Valsadenk 160 ambayo ina Valsartan miligram 160, na kuna Valsadenk 320 ambayo ina Valsartan miligram 320. Na pia kwenye upande wa mchanganyiko vile vile ziko 3, kwa hiyo jumla zinakuwa dawa ngapi? 6. Kwa hiyo dawa ambazo zinaondolewa sokoni ni hizi za kampuni ya Denk ya Ujerumani, na baadhi ya sampuli hapa ambazo naweza nikazionyesha. Kwa mfano hii ni Valsadenk 320, kwa maana kwamba ina Valsartan miligram 300 na ngapi?
Bahati nzuri tunaziona pale.
Na 20. Na mtu anaweza kuitambuaje? Kwanza unaitambua kwa jina kama ambavyo nimesema, Lakini pia kwenye carton ya nje hii ambayo kitaalamu tunaita outer box ama secondary carton, kuna jina la mtengenezaji hapa limeandikwa Denk Pharma ya Ujerumani. Kwa hiyo mgonjwa yoyote wa shinikizo la damu ambaye ameandikiwa dawa za Valsartan ni muhimu akatambua dawa hizi kwa jina pamoja na nani aliyetengeneza. Na endapo akigundua kwamba dawa ambayo ameandikiwa ni hii ya kutoka kampuni ya Denk ya Ujerumani, tunamshauri arudi kwa daktari wake ili aweze kumbadilishia dawa nyingine. Ambacho tunapenda kifahamike kwa umma wa Tanzania ni kwamba si Valsartan zote zenye matatizo.
Sio Valsartan zote zenye matatizo.
Zote zenye matatizo. Ambazo tunaziondoa ni za Denk ambazo wanatumia kiambata hai kutoka kampuni hiyo ya China ambacho kimeonekana kimechafuliwa na hicho kichafuzi ama impurity ya N-nitrosodimethylamine. Kwa hiyo ambacho daktari anaweza kufanya ni kwamba anaweza kumbadilisha akampa dawa nyingine ya Valsartan, lakini sio ya kampuni ya nini? Ya Denk. Hilo ni muhimu sana watu waelewe.
Kwa hiyo muhimu la kunoti ni kwamba kampuni ya Denk,
Ya Denk ya Ujerumani
kwa dawa zote za kampuni ya Denk
za zenye kiambata hai cha Valsartan. Sio kwa sababu pia kampuni ya Denk wanaweza kana dawa kwa ajili ya matibabu ya kutibu ya magonjwa mengine, hizo hazihusiki.
inatengeneza dawa nyingine
Tunazungumzia hizi zenye kiambata hai chenye Valsartan.
nini? Lakini ninaona mchanganyiko pia, ninaona foleni ndefu sana ya wagonjwa shinikizo la damu kwa madaktari wakienda kutafuta ukweli wa dawa ipi aendelee kuitumia.
Yeah. Ndio. Tumia ndio.
TFDA mnafanyaje sasa kuhakikisha ujumbe huu unawafikia watu kwa uhakika zaidi
Kwa hakika zaidi. Yeah, ni kweli nafikiri kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri wa Afya jana alianza kutoa maelezo, na nafikiri pia leo Mamlaka ya Chakula na Dawa itatoa tangazo, taarifa kwa umma ambayo ikielezea hatua mbalimbali ambazo mamlaka imekuwa ikizichukua na inashauri ni kitu gani wagonjwa wa shinikizo la damu wafanye. Kwa hiyo kwa upande wa hatua ambazo tumezichukua, kama nilivyosema awali, ilikuwa ni kubainisha na kugundua ipi inaweza ikawa na matatizo kwa kuzingatia ile taarifa ambayo tuliipata, hilo tulilifanya. Lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Afya jana, tunaendelea na lile zoezi la kuziondoa dawa hizi kwenye soko. Kwa hiyo tulimwelekeza mtengenezaji kwa kushirikiana na msambazaji wake hapa nchini kufanya kazi hiyo, lakini pia tulizielekeza ofisi zetu za kanda pamoja na wakaguzi mbalimbali kwa kuendelea kufuatilia sokoni ili kuhakikisha dawa hizi za kampuni ya Denk zinaondolewa nini sokoni.
sokoni?
Hiyo ni hatua ambayo inaendelea sasa hivi na ni zoezi ambalo ni endelevu, na kimsingi zoezi linatakiwa likamilike ndani ya muda wa siku 14. Lakini pia ambacho tulikifanya pia
Na kuweka taarifa sawa, hizi ni dawa za kampuni ya Ujerumani na zinazotengenezwa Ujerumani,
ndio zinatengenezwa Ujerumani. Ila pamoja na kwamba wanazitengeneza Ujerumani, ila kiambata hai kwa ili waweze kuzitengeneza wanakinunua kutoka kampuni hiyo ya China ya Zhejiang.
kinapatikana China.
Yeah.
Kwamba China wanatengeneza malighafi naweza kusema, alafu Ujerumani wanatengeneza dawa halisi
Malighafi ya dawa halisi katika mfumo wa nini wa kidonge.
katika mfumo wa kidonge, na ndizo zimebainika kuwa na viambata hivyo vyenye sumu.
Kidonge ya. Ndio. Na hatua nyingine ambazo tumechukua pia ni kwamba tuliweza ku establish stock ambayo ipo kwa msambazaji wa dawa hizi hapa nchini, na kwa hiyo hizo zilizuiwa zisiendelee kusambazwa. Na pia kampuni ya Denk pia nao waliandikiwa waweze ku recall ama kuziondoa katika soko kwa kushirikiana na msambazaji pamoja na sisi mamlaka ya chakula na dawa tunaendelea na zoezi hilo kulisimamia. Lakini pia ambacho tumekifanya pia ni katika taarifa ambayo tunaitoa leo ni kwamba tumetoa maelezo ya nini wagonjwa wafanye. Mojawapo ni kwa hasa wale ambao wanatumia hizi dawa za kampuni ya Denk warudi kuwaona madaktari wao ili waweze kubadilishia nini dawa. Lakini pia tumeomba madaktari sasa wale ambao labda kwenye stock walikuwa na dawa hizi za Denk wasiendelee kuzitoa. Kwa hiyo nafikiri hayo ndio mambo ya msingi ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Lakini pia ambacho tumekifanya pia ni kuwaandikia makampuni mengine yale ambayo yanazalisha dawa ya Valsartan lakini hawachukui kiambata hai kutoka kampuni ile ya China, nao wa review ama yani watathmini na kutuletea taarifa zifuatazo. Moja ni kama katika siku za karibuni hawajawahi kubadili mahali ambapo wananunua kiambata hai ama wanachukua kiambata hai hicho, na wengi tayari nafikiri wameshatuletea hizo taarifa, ingawa hizo taarifa tunazo, ila tulikuwa tunataka tupate uthibitisho kama hakuna mabadiliko yote.
Wanachukua kiambata.
Ingawa pia hata kama walifanya mabadiliko, kimsingi walitakiwa walete hizo taarifa ili tufanye tathmini na tujithibitishe kama viambata hai hivyo ambavyo kama wamevibadili viko salama. Lingine pia ambacho nafikiri ni muhimu pia Watanzania wakaelewa ni kwamba Hivi viambata hai vinapotengenezwa huwa vinatengenezwa kwa njia tofauti tofauti. Kumbuka hapa, ili uweze kupata kiambata hai fulani, kinachofanyika ni kitu tunachoita kitaalam chemical reactions. Sasa inategemea malighafi ambazo unazitumia kufanya chemical reactions zako ili uweze kupata hicho kiambata hai ni zipi. Kwa hiyo mara nyingi kiambata hai mara nyingi huwa kinakuwa na baadhi ya vichafuzi ama impurities ambazo zinaambatana na njia ya utengenezaji. Sasa vichafuzi hivyo vinaweza vikatofautiana kutokana na njia moja na njia nini nyingine. Kwa ambacho tumejithibitisha kwamba kwa haya makampuni mengine njia wanayotumia kutengeneza ili wapate kiambata hai cha Valsartan ni tofauti na hii ya kampuni ya China. Na ndio maana kwenye haya makampuni mengine tunaamini ya kwamba kabisa dawa zao ni salama kwa sababu ile njia ya utengenezaji haipelekei kupatikana kwa kichafuzi hicho.
Ninaiona changamoto hapa Akida kwamba Valsartan, kama natamka vizuri,
Ndio. Ndio Valsartan
si zote zenye viambata vyenye sumu,
yeah.
sio zote.
Sio zote.
Nazitofautisha vipi? Ni lazima nisome kuona kwamba hii inatoka Ujerumani, hii
Yeah, kimsingi hapa ambacho nataka kukiangalia kama tulivyosema kwa Tanzania dawa ambayo tunaiondoa ni hii ya Valsartan ya Ujerumani, ya kampuni ya Denk ya Ujerumani.
ya Ujerumani. Kampuni ya Denk ya Ujerumani.
Kwa sababu taarifa za mtu anatengeneza kiambata hai huwezi kuziona kwenye maelezo haya ambayo yanaambatana na dawa yenyewe. Hizo ni taarifa za ndani ambazo huwa tunaletewa sisi kama mamlaka ya chakula na dawa na kuzifanyia tathmini. Lakini na si taarifa ambayo lazima iwe kwenye yeah. Kwa hiyo huwezi ukaona ile jina la kampuni ya China kwenye ni taarifa ambazo kwa kweli huwa ni za ndani na huwa mara nyingi huwa haziwekwi hapo ya.
Akida, kwenye kidonge asiwekwe hapo. Najaribu kufikiria kwamba ni mazingira gani yanasababisha mpaka tukafika hapa tulipo. Dawa imetengenezwa, imepita katika ukaguzi mpaka imeingia sokoni. Kitu gani kinatokea
Labda nieleze tu kitu cha kwanza ambacho sisi wataalamu wa dawa huwa tunasema kwamba katika masuala ya dawa hakuna kitu kinachoitwa absolute safety, yani hakuna usalama kwa 100%. Na nafikiri kuna mifano mingi tu ambapo umeona kuna dawa nyingi ambazo zinaweza zimeingia sokoni na hatimaye zikaondolewa.
na baadaye zikatoka
Kuna sababu nyingi sana za kitaalamu ambazo zinapelekea hilo kutokea. Na ndio maana moja kati ya industry ambayo iko tunasema inadhibitiwa kwa kiwango kikubwa duniani ni pharmaceutical industry. Kwa sababu cha kwanza lazima tuelewe kwamba dawa zote by nature ni sumu. Na ndio maana yani mtu anapopewa dawa anapewa kiwango fulani, dozi fulani. Ukizidi ile dozi unaweza kupata madhara mengine ama hata ikapelekea mtu akafa nini akafa. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoitwa absolute safety. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea katika swala zima la uzalishaji. Na ndio maana kila toleo la dawa lazima, kwa mfano pia yule ambaye analitengeneza ni lazima kabla ya kulitoa kuingia katika soko apime. Sasa kuna mambo ambayo wakati mwingine yanajitokeza. Wakati mwingine kinachojitokeza ni kwamba, na labda nizungumze katika swala hili hasa, inachoonekana kwamba yule mtengenezaji wa kiambata hai alibadili njia ya uzalishaji, na bahati mbaya sasa hakuwa amefikiria kwamba kuna uwezekano wa katika zile chemical reaction ambazo zinatokea wakati wa uzalishaji wa kile kiambata hai kunaweza kuwa na byproduct hiyo ambayo inaweza kusababisha
madhara?
madhara hayo. Sasa hilo lilikuwa ni la kwanza. Na usipokuwa umedhania kwamba kitu fulani kinaweza kuwepo katika nani yako, hata ile njia ya uchunguzi wakati mwingine inaweza ikawa haiwezi kudetect hicho kitu. Nafikiri sasa wakati wanaendelea pia, kwa sababu watengenezaji dawa huwa wanapotengeneza dawa na kuingiza sokoni haimaanishi kwamba ndio wanakaa na kupumzika. Huwa wanaendelea na tafiti siku zote. Sasa walipokuwa wanaendelea na tafiti zao wakaja kugundua kuna kitu tuna detect lakini hatukijui ni nini. Ndio baadaye wakaja wakaweza kugundua kwamba oh, ni kemikali fulani ambayo inaweza kuwa na madhara nini haya. Na bahati nzuri wao wenyewe ndio wakawa wamezitaarifu zile taasisi za udhibiti duniani zikaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo na lazima tuseme kwamba hivi vichafuzi si kwamba yani huwa vinaondoka kwa 100% kwenye dawa. Huwa vinakuwepo, lakini kuna levels ambazo exposure level ambazo huwa tunasema ni salama. Kwa hiyo hata sisi tunapofanya tathmini yetu, kama tunajua kwamba kuna kichafuzi fulani ambacho kinategemewa kuwa kwenye dawa fulani, huwa tunaangalia zile levels ambazo zipo katika hiyo dawa, na kama ziko katika kiwango ambacho kinakubalika kitaalamu, huwa hakuna tatizo. Sasa kwa bahati mbaya hii nafikiri ni kitu ambacho kilikuwa kutegemewa, lakini baadaye wakati walipoendelea tafiti zao wakaja wakawa wameligundua hivi. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na njia ya uchunguzi wa maabara ambayo unayo na pengine ilikuwa haikuwa imetengenezwa kwa ajili ya kugundua hicho Hiyo kemikali, hata ufanye uchunguzi namna gani huwezi kutambua hiyo kemikali. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwa kweli huwa yanajitokeza, na ndio maana kwamba sisi kama mamlaka huwa tuna utaratibu kwanza wa kufanya tathmini, kwa sababu usajili unajua ni huwa ni matokeo, na si kwamba kila maombi yote ya usajili wa dawa yanayoletwa huwa tunayakubali. Kuna ambayo huwa tunagundua na tunakataa, na yale ambayo tunafikiria kwamba yamekidhi vigezo huwa tunasajili. Kwa hiyo kuna huo utaratibu wa kufanya tathmini, na kwa mfano dawa kama hiyo inawezekana kwamba taarifa ambazo zimeletwa ambazo tumezifanyia tathmini ni inawezekana ni 1,000 of pages, inaweza ikawa up to 10,000 pages, a number of volumes. Kwa hiyo tukishafanya tathmini, lakini pia kwa sababu tunajua kwamba mambo yanaweza kaenda ndivyo sivyo wakati wote wa uzalishaji wa dawa, tuna mifumo ile ya kufuatilia ubora wa dawa katika nini soko, na ndio maana tunapogundua kuna tatizo lolote tunachukua hatua immediately. Kwa hiyo usije ukashangaa siku ya kwamba hii dawa ya dengue ikarudi, na inaweza ikarudi kwa sababu wamerekebisha yale matatizo ambayo nini yalionekana. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida, na ndio maana huwa kuna hii mifumo ya kufanya usajili kabla, lakini baadaye hata dawa zikiingia kwenye soko kuendelea kuzifuatilia na hatimaye kama kuna tatizo lolote ambalo limejitokeza kuchukua hatua. Na wajibu huu uko kwenye taasisi za udhibiti, watengenezaji, wasambazaji, lakini pia hata watumiaji pale anapoona kwamba labda kuna madhara mengi ambayo yanajitokeza, ana wajibu wa kuripoti, kwa sababu dawa inapokuwa sokoni na inapotumika kwa watu wengi zaidi, ndipo ambapo unaweza kugundua hata madhara mengi ambayo pengine awali haikuwa yameonekana ilipofanyiwa majaribio kwenye kundi la watu wachache. Yeah.
TFDA tutafanyaje kuhakikisha kwamba sasa zote zimetoka katika soko kabla ya niseme muujiza mwingine kutokea kama zitakuwa zimerekebishwa?
Yeah, nafikiri kama nilivyoeleza kwamba tumeshawaelekeza wale wahusika ambao ni watengenezaji na wasambazaji kuzitoa, lakini sisi pia wenyewe tunaendelea kuzifuatilia katika soko. Kwa hiyo nafikiri tunaomba tu wananchi watupe muda ili tuhakikishe kwamba, lakini pia kuna swala ambalo watu tunaita tunasema ni ethical obligation, yani la kimaadili, ya kwamba kama nilivyosema kwamba dawa ni sumu by nature, na kwamba mtengenezaji kila mmoja ana wajibu fulani wa kutekeleza.
Ana wajibu
Kwa hiyo wewe ukishatengeneza dawa na ukagundua wewe mwenyewe kwamba ina matatizo, ndio maana wakati mwingine mtengenezaji mwenyewe anaweza kuitoa yeye mwenyewe ama kutoa tangazo kwamba naitoa kwa sababu ya tatizo hili.
kuitoa.
Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kwa sababu ni swala ambalo pia linaendana na swala zima la maadili, tunaamini ya kwamba pia na wao watakuwa kwa kujua kwamba hili ni swala la kibinadamu, pia watatekeleza wajibu wao. Na sisi kama taasisi ambayo inasimamia swala hili tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba kweli zinatoka zote, particularly za dengue. Ndio.
Naiona hofu ya mgonjwa na tatizo, ana hofu ya tatizo lenyewe, na sasa ana taarifa ya dawa kwamba inaweza ikamletea shida zaidi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Unawaambiaje wagonjwa?
Nataka tu ni watoe hofu kwa sababu hata ukiangalia taasisi nyingine za udhibiti duniani, sisi tumetumia utaratibu huu wa kuhakikisha kwamba tunazitoa na wagonjwa wabadilishiwe. Kuna nchi nyingine wametoa kabisa maelezo ya kwamba kwa sababu tunaelewa pia wagonjwa wa shinikizo la damu ni wagonjwa ambao wako katika hatarishi, na kwa misingi hiyo pia kumwambia tuache dawa mara moja inaweza ikamletea matatizo zaidi. Kwa hiyo nchi nyingine ambacho wamekifanya ni kwamba yani umesema kwamba kwa wale ambao wanatumia dawa hizi za kampuni hizo ambazo dawa ambazo zimezalishwa ambazo zinasadikiwa kwamba zina kiambata haya ambacho kimechafuliwa na hiyo kemikali, waendelee kuzitumia mpaka pale watakapoenda kuwaona madaktari wao, kwa sababu unajua pia hata hiyo tunaposema kwamba ni potential carcinogenic, sio kwamba ni immediately ya kwamba ukitumia inajitokeza. Na ambacho wanakifanya kwa mfano sasa hivi taasisi ya udhibiti ya dawa ya Umoja wa Ulaya ambayo inaitwa European Medicine Agency, wao sasa hivi wamewashirikisha wataalamu wa toxicology ama toksikolojia kwa kufanya tathmini ya athari ambazo zinaweza zimewapata wale wagonjwa waliotumia dawa hizo.
Inaweza kujitokeza.
Na pia ambacho wanakifanya pia ni kuweza kujaribu kuangalia ni level gani hata kama kicho kichafuzi kitaruhusiwa kuwepo ambayo inaonekana ni salama. Kwa hiyo naomba tu niwatoe wasiwasi ya kwamba wasio na wasiwasi. Wewe ukigundua tu kwamba ulikuwa unatumia dawa hii, tunakushauri urudi kwa daktari, atakubadilishia, na wawe na amani. Wawe na amani. Sio kwamba hata kama umetumia labda kwa muda wa mwezi, siku kadhaa, immediately utakuwa umepata tatizo la hapana. Yeah.
Nikushukuru sana Akida Keya kwa kushiriki nasi na ufafanuzi huu. Na mtazamaji, huyu ni Akida Keya, meneja usajili wa dawa za binadamu na mifugo kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania TFDA, akitoa ufafanuzi kuhusiana na dawa ambazo zimeondolewa sokoni kwa sababu ya kuwapo kwa viambata Vinavyodaiwa kuwa na sumu ambavyo vinaweza vikaleta madhara ya saratani na kiharusi. Lakini wanatoa hofu wagonjwa wote kurudi mara moja kwa madaktari kupata ushauri wa dawa gani ambazo zitafaa kwa wao kuendelea kuzitumia. Nakushukuru sana. Asante mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi.